Simamieni sana sekta hii, tunawategemeeni sana sana katika kusimamia hili. Changamoto mbalimbali ambazo mnakabiliana nazo katika maeneo yenu, katika halmashauri zenu, tunazifahamu. Niwatoe mashaka wale mliokuwa kwenye halmashauri huko ambao kwa mkurugenzi huonekani, katibu mkuu hakuletei OC, na mimi waziri ninalifahamu hilo, na tutahakikisha tunatafuta namna ya kuanza kulitatua taratibu hilo tatizo. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimepata bahati ya kuhudumu kwa hisani yake Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimepata bahati ya kuhudumu kama mkuu wa wilaya, nimehudumu TAMISEMI. Kwa hiyo ninafahamu changamoto mnazozipitia. Nitahakikisha katika kipindi changu tujitahidi kuzitatua changamoto hizo mnazozipitia, hasa wale mliokuwa katika halmashauri za wilaya, ili japo kwa hata kama kwa mkurugenzi haupo, basi tukuweze kusogeza sogeza na vimafuta uweze kufikia migogoro kwa haraka kabla haijakuwa mikubwa katika maeneo yenu. Ninaamini hili katibu mkuu tunaliweza, na tunaenda sasa kwenye kuandaa bajeti. Kipaumbele cha kwanza, katibu mkuu, kwa maelekezo yangu ni kuhakikisha tunatengea bajeti halmashauri zote katika sekta ya ardhi. Hawa tukiwawezesha, tutatatua migogoro ambayo bado haijaanza, lakini tukiwaacha wanahenga, baadaye wanasema mwenye kisu kikali ndiye mwenye anayekula nyama, si ndio jamani? Alafu tutakuja kuwatafutia lawama hapo mbeleni. Kwa hiyo tunalifahamu na tutalifanyia kazi, niwahakikishie hivi. Ninakuelekeza katibu mkuu kuhakikisha kila mtumishi ambaye mfumo huu umeanza kutumika katika eneo lake ahakikishe anatumia mfumo huu kikamilifu. Lakini vile vile katibu mkuu, endelea kuchukua hatua dhidi ya watumishi wenye tabia za kutotaka kutumia mfumo kwa maslahi yao binafsi au kutaka kutuletea migogoro katika maeneo ambayo hayana mgogoro.